Leo tupo hapa kwenye shamba letu la Ubena ambapo tumemaliza kwa salama ziara ambayo tuliombwa kupokea vijana kutoka BBT Life ambaye ni BBT Livestock and Fisheries kutoka Tanga. Na BBT kwa watazamaji ambaye labda hawajawahi kuifahamu sana ni mradi ambao mama yetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akiupa mkazo mkubwa kwa ajili ya kunyanyua vijana kuingia kwenye sekta ya kilimo na ufugaji. Kwa hiyo na sisi tumeona juhudi ambazo zimefanyika na yeye pamoja na serikali yake kiujumla kupitia Wizara ya Mifugo, tumeona itakuwa sio sawa na sisi kama wawekezaji tusipounga hizi juhudi kikamilifu. Kwa hiyo moja ya michango yetu ni kuweza kuwapokea vijana hawa wa BBT na kuwapa mafunzo na exposure ya jinsi sisi tunavyofuga kibiashara na kisasa, ili kujaribu kuwatayarisha kufanikiwa zaidi kwenye hizi fursa ambazo wamepatiwa za BBT. Kwa hiyo leo niseme shukrani kubwa sana kwa viongozi wa BBT ya Tanga kwa uhamasishaji wao na initiative waliochukua kuona umuhimu wa kutembelea private sector na kuona kanuni za ufugaji ambazo zinazingatiwa na private sector, kwa sababu wateja mwisho wa siku ndio watu wa private sector. Kama ni mnenepeshaji wa mwisho au ni msindikaji wa nyama, lazima wajue private sector inahitaji nini ili wao waweze kujilenga na kujipanga malengo yao kuendana na mahitaji ya soko. Kwa hiyo tumejaribu kutoa elimu kuhusiana na kuchagua ng'ombe minadani ambacho nadhani madaktari wangu wameagusia kwa vizuri. Lakini kiufupi ni mfumo wote, mnyororo wote wa ng'ombe za unenepeshaji. Na nadhani wanafunzi wamepata matunda mengi na wengi wameomba tujaribu kuendeleza mifumo kama hii. Kwa hiyo nitoe wito kwa serikali na wabia wa maendeleo wengine waliokuwepo, mashirika mbalimbali. Sisi private sector tupo, lakini kuhudumia wanafunzi na kuwa nao mashambani ina gharama. Kwa hiyo tuone namna ya kushikana mkono kati ya serikali na mashirika mengine, tutumie nafasi zetu. Sisi tuko tayari kujitolea kimda, kimiundombinu, hatuhitaji malipo, lakini vijana wetu wanahitaji posho za kujikimu. Kwa hiyo nitoe wito kwa wanaonisikia, wanaoona hizi juhudi za serikali zimewagusa na wazalendo, tuungane mkono, tujaribu kulikuza zaidi. Wawekezaji wenzangu, BBT ipo mikoa yote ya Tanzania. Kwa hiyo hizi hodi zikija, tusiwe wagumu kusema karibu. Tunawasaidia vijana, tunasaidia taifa kiujumla, lakini kikubwa tunasimama nyuma ya mama yetu Mheshimiwa Rais Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan.
Katika utaratibu wa kuwajengea uwezo vijana hao wamepata mafunzo mbalimbali ikiwemo kutembelea mashamba yanayojihusisha na unenepeshaji likiwemo shamba la Mbogo Farm lililoko Chalinze mkoa wa Pwani. Vijana hao wamejifunza mambo mengi ikiwemo uchaguzi wa ng'ombe bora kwa ajili ya unenepeshaji, lakini namna gani shughuli za unenepeshaji zinavyofanyika kibiashara. Ni lengo la programu hii kuhakikisha vijana hawa mara baada ya kuhitimu au kumaliza muda wao katika vituo hivi wanakwenda sasa kuanzisha miradi ya unenepeshaji yenye tija na ya kibiashara.
Leo tumetembelea Mbogo Ranch iliyoko hapa Chalinze, na dhumuni kubwa la kuja kutembelea hapa Mbogo Ranch ni kuja kuona namna gani wao wanafanya fattening of animal. Na tumefika, tumeweza kuonyesha wanyama mbalimbali na tumeweza kuonyesha na baadhi ya vifaa, baadhi ya equipment ambazo zinatumika kuwasaidia wao katika kuogesha wanyama, katika unenepeshaji wa wanyama. Baadhi ya vifaa ambavyo tumeweza kuviona, tuliona deep tank pale walikuwa nayo, sprayless, tuliona na loading na unloading ramp ya kisasa ambayo wao wameweza kuidesign kwa mfumo wa S. Na pia tumeweza kwenda kutembelea eneo la karantini, na pia tumeenda kutembelea eneo la pasture ambapo tumeona baadhi ya pasture ambazo wanazilisha, wanazitumia wao kuwanenepesha wanyama, kunenepesha wanyama kutoka kwa wafugaji ambao wanyama ambao walikuwa wamekonda tunawaleta katika programu yetu, tunanenepesha, wanakuwa wanageni, wanakuwa na uzito ambao unastahili. Na pia hapa kufika hapa katika shamba la Mbogo Ranch tumeweza kuona wanyama ambao wao wananenepesha kwa muda mfupi ndani ya siku 90 na kuta wanyama ambao wamegeni. Na pia tumejifunza breed sahihi, yani kuchagua ng'ombe sahihi ambao wanaweza kuwa tunanenepesha ili tuweze kupata mafanikio kwa haraka au waweze kufika katika wakati ambao wanahitajika kutolewa katika kupelekwa katika mauzo. Na pia hapa Mbogo Ranch kitu kingine ambacho tumejifunza au nimejifunza ni namna gani wao wanaendesha swala zima la unenepeshaji, ikiwemo kama chakula, Ikiwemo kama na vifaa vingine ambavyo wanavitumia wao katika harakati nzima ya unenepeshaji, ikiwemo majosho, zikiwemo sprayless, ikiwemo na sehemu ya hay, ikiwepo na pia na sehemu ya clash ambazo ng'ombe wanalala kwenye holding ground zao.